Tunaendelea katika darasa zetu za utafiti na tiba asilia, virutubisho na lishe pamoja na mimea tiba, namna gani ya kujifundisha kuweza kutatua matatizo yetu tukiwa nyumbani. Na kama ilivyokuwa ada, tunamshauri mwenye kusikiliza awe na peni na karatasi katika kunukuu sababu ya tatizo lake na kisha kunukuu dalili ya tatizo lake ili iweze kumpa uwezo yakinifu wa kujielezea pale atapoulizwa tatizo lako limesababishwa na nini na una dalili gani. Na mimi mzungumzaji ni Profesa Kashaga, niko na mtaalamu Natural Bidoa katika mada hii, na leo tutakwenda kuzungumzia kabisa kwenye vidonda vya tumbo. Kwa watu wengi tumekuwa tukisikia vidonda vya tumbo na tumewasikia pia watu wakisema vidonda vya tumbo. Kwa hiyo leo tutaenda kujifundisha vidonda vya tumbo ni nini, vinasababishwa na nini na dalili zake ni zipi, na ni namna gani tutaweza kujikinga na kukabiliana na vidonda hivi vya tumbo, na ni namna gani tutaweza kujitibia kwa wale ambao tayari tushapata vidonda vya tumbo, kwa sababu tunatumai tuko na mtaalamu kabisa Natural Bidoa atatufahamisha haya yote kadha wa kadha kulingana na utaalamu wake. Naam, Natural Bidoa, karibu sana.
Ndiyo, shukrani sana Profesa Kashaga kwa ukaribisho huo, na ni kweli kabisa kuwa vidonda vya tumbo imekuwa ni tatizo la taifa.
Ndio.
Takriban asilimia 80 mpaka 90 ya watu wamekuwa wakiteswa na vidonda vya tumbo na wasijue kipi cha kufanya, wakitembea huku na kule, si hospitalini, si katika tiba asili, kwani hili ni janga kubwa na kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Sasa basi, labda tuviangalie vidonda vya tumbo kwa haraka. Vidonda vya tumbo ni matokeo ya kuharibika kwa kuta za mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Sio tu tumbo, lakini ni mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa vidonda hivi vinahusisha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Na sehemu ambazo zinaweza kushambuliwa na vidonda hivi ni katika kuta za tumbo, utumbo mdogo na utumbo mkubwa, lakini pia katika kuta za chini ya sehemu la koo la chakula. Na vidonda hivi, Profesa, vinasababishwa na visababishi mbali mbali.
Ndio.
Lakini miongoni mwa visababishi hivyo ni bakteria, na hii
Yaani unakusudia hivyo vitu mtu akivifanya ndo anapata vidonda vya tumbo, si ndio?
ndio hivi vitu vikiwepo ndo vidonda vya tumbo hupatikana.
Naam.
Na sababu ya kwanza ni bakteria au vijidudu, na hii ndo asilimia kubwa ya vidonda vya tumbo vingi vinatokana na bakteria hawa.
Ndio.
Na bakteria hawa sisi tunawapata kupitia chakula, lakini pia hata vinywaji ambavyo kwamba tunakuwa tunakunywa katika kila siku za maisha yetu.
Yaani unamaanisha vyakula vinakuwa vina wadudu hivi vyakula au?
Ndiyo, vyakula vinakuwa na wadudu muda mwingine, lakini pia na maji ambayo kwamba tunakunywa, ambao pia hupelekea wadudu hawa kuingia katika tumbo.
Naam.
Ndiyo, lakini pia sababu nyingine ya pili ni matumizi ya dawa za kutuliza maumivu au maarufu kama pain killers.
Ndio.
Hasa hapa tunazungumzia aspirin, Panadol pamoja na dawa nyingine ambazo kwamba zinafanana na dawa hizo.
Yaani matumizi ya muda mrefu.
Matumizi ya muda mrefu. Unakuta mtu anaumwa kichwa tu kidogo, Panadol. Anaumwa tumbo kidogo, painkiller. Yaani kila anachoumwa yeye painkiller.
Mtihani.
Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana. Lakini sababu ya tatu ni msongo wa mawazo. Unakuta mtu ana stresi, maisha magumu, mapenzi yamevurugwa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa na mawazo chungu mzima.
Wengi tuko huko, wengi tuko huko.
Wengi ndo wako huko. Lakini sababu nyingine ya nne ni ulevi wa pombe kupita kiasi. Kuta mtu anakunywa pombe kupita kiasi. Hii pia inaweza kusababishia ulevi mbwa huu.
Unaitwa ulevi mbwa huu.
Lakini pia uvutaji wa sigara. Kuna watu wanavuta sigara kwa muda mrefu.
Ndio.
Mtu anavuta sigara.
Ndio.
Lakini pia tiba za miale au tiba za mionzi katika maeneo ya mfumo wa tumbo.
Ndio.
Hapo unakuta mtu anafanya x-ray au ultrasound.
Ndio. Ndio.
Lakini pia sababu nyingine ya saba ni kansa ya tumbo. Na sababu ya nane ni kuugua muda mrefu magonjwa mengine. Kuna yale magonjwa sugu, kwa hiyo mtu akiugua muda mrefu huenda akampelekea tatizo la vidonda vya tumbo.
Yaani kwa kifupi ni kudumu na maradhi.
Kwa ufupi ni kudumu na maradhi, ndio. Lakini sababu nyingine ni lishe. Sababu ya tisa hiyo ni lishe. Kuna mtu anaweza kula vyakula ambavyo ni vigumu kumeng'enywa. Unakula chakula lakini umeng'enyaji wake unakuwa ni mgumu.
Kama nini dokta? Kama nini mfano wake?
Kuna vyakula ambavyo ni vigumu kumeng'enywa, lakini vyakula hivi tunaweza tukavihusisha na vyakula vya asidi. Vyakula vya asidi pia vinakuwa na shida sana.
Ndio.
Lakini sababu ya 10 ni uzito kupita kiasi au obesity. Mtu akiwa na uzito, ubonge huo, minyama uzembe, kitambi.
Bonge huyu. So watu wanaweza kujiuliza sasa,
Bonge anapata na vidonda vya tumbo kwa sababu katika tumbo lake kunakuwa na mafuta. Kwa hiyo zile homoni zina predict kwamba humo ndani kuna chakula.
kale bonge kashiba.
Kwa hiyo bonge ameshiba, lakini kumbe hajala chochote. Kwa hiyo ile asidi ikitolewa kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo wa chakula inakuta chakula hamna, Na inameng'enya utumbo, inamsababishia madhara makubwa katika mwili wake.
Kwa kifupi unene ni ugonjwa kwa maelezo hayo.
Unene ni ugonjwa, tena ugonjwa hatari sana sana.
Haya tukimbiza.
Basi labda tuangalie dalili za ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo, kwamba ukiona hizi dalili utajua hapa mimi tayari na ugonjwa wa tumbo.
Mm.
Dalili ya kwanza ni maumivu makali katika eneo la chembe. Nikisema chembe na kusudia chini ya kifua kwa katikati, hiyo ndo chembe.
Mhm.
Lakini dalili ya pili ni tumbo kujaa gesi, haujala lakini unahisi kama vile umeshiba.
Mm. Mm. Mm.
Na dalili ya tatu ni kusikia kichefuchefu. Na dalili ya nne ni kutapika damu. Na ukishaona hadi unatapika damu, maana yake hii inakuwa ni stage kwamba ugonjwa unakuwa umeelekea katika kukomaa.
Mm. Yani chronic, yani sugu.
Hii ni chronic sasa, sugu. Na dalili ya tano ni maumivu makali wakati wa kula.
Mm. Mhm.
Sasa ukiwa unakula baadhi ya vyakula kama vile nyanya, ndimu, limao, dagaa, maharage au soda, unahisi maumivu makali.
Mm.
Yaani vitu vya asili ya kweli kweli vitamini C, vitu vyenye asili ya vitamini C kuchachu fulani hivi.
Vitu vyenye asili ya uchachu, vitu vyenye gesi kama unaita lutasea au citric acid. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia maumivu wakati wa kuwa na njaa. Ukiwa na njaa tu ni maumivu ya hatari.
Hatari.
Kwa hiyo usipokula unasikia maumivu ya hatari. Lakini pia sababu nyingine ya saba ni kupoteza hamu ya kula.
Mm.
Huna kabisa hamu ya kula. Na sababu ya nane ni haja yenye rangi ya damu. Kwa hiyo ukienda kujisaidia unaona kabisa kuna rangi ya damu damu kwenye haja yako.
Mm. Mm.
Lakini sababu ya tisa ni kupungua uzito kwa kasi. Uzito wako unakuwa unapungua kwa kasi sana sana sana.
Mm. Mm. Mm.
Na sababu nyingine na dalili nyingine ya 10 ni kukwama kwa chakula. Kwa hiyo chakula kitakwama, utakuwa unakula unahisi kama vile chakula kinaenda akiendi, kama vile kinataka kutoka hakitoki.
Mm.
Hiyo ni dalili ya 10.
Mm.
Na dalili ya 11 ni kizunguzungu. Na ikishafikia hapa maana yake vidonda vyako wewe vinakuwa vimekomaa.
Mm.
Na dalili ya 12 ni maumivu kwenye mgongo na kiuno.
Mm. Mm.
Unahisi kama vile unachomwa na sindano kwenye mgongo na kwenye kiuno.
Mm. Mm.
Lakini pia dalili ya 13 ni kukosa usingizi. Na dalili ya 14 ni maumivu kwenye kifua, kifua kinauma kama vile unachomwa chomwa.
Mm. Mm. Mm.
Ima dalili ya 15 ni maumivu kwenye mgongo.
Mm.
Na dalili ya 16 ni tumbo kuwaka moto.
Mm.
Tumbo unahisi kama vile kuna mtu amewasha moto katika tumbo lako au umepakwa pilipili.
Au kwa kupaka pilipili.
Na dalili ya 17 ni kutapika nyongo.
Mm. Mm. Nyongo nyingi, asidi imezidi hiyo.
Nyongo nyingi inatoka, asidi imezidi hiyo.
Mm.
Na dalili ya 18 ni kuharisha pasi na sababu za msingi. Unajihisi tu, yaani unahisi tu kwamba unaenda tu kuharisha, lakini ukiangalia sababu ya kuharisha huioni, unaharisha tu.
Mm. Mm.
Na sababu ya na dalili ya 19 ni kufa kwa ganzi baadhi ya sehemu za viungo vya mwili.
Mm.
Kuna sehemu unahisi kama vile unakufa kufa ganzi, lakini uelewele fulani hivi, basi hiyo ni dalili ya vidonda vya tumbo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia dalili nyingine ni kusahau sahau. Kuna watu wanasahau sahau sana, wanajiuliza nini hiki, mbona anasahau?
Mm.
Basi hiyo pia ni miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo.
Mm.
Lakini pia dalili nyingine ni kuwa na hasira bila sababu ya msingi. Dalili ya 21, mtu anakuwa na hasira bila sababu yoyote ile ya msingi, hajakosewa lakini mtu amenuna, unashinda vipi hapa?
Mm. Mtihani.
Kwa hiyo pia ni miongoni mwa dalili za kama je tatizo ni changamoto.
Mm. Kama juu tatizo changamoto. Lakini pia mbali kumalizia hapo mtaalamu, katika dalili ya namba 22 kuna mtu anakuwa anasikia kama kitu kina mkaba kwenye koo, mbali ya kukwamwa, lakini mtu kitu kama kina mkaba kimeza mate akitoki hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa ile gesi ndio inasababisha ile maza, kitu gani kinanikaba, nielewe ni kitu kwanza kashikuta anahangaika labda nimelogwa nini.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Hajalogwa, lakini ni miongoni mwa viashiria vya vidonda vya tumbo.
Naam, tuendelee, tuokoe muda ndugu.
Labda tuangalie sasa madhara ya vidonda hivi vya tumbo, kwamba ushajua vidonda vya tumbo ni nini, ushajua visababishi vyake na dalili ushazijua ili kutambua kama unavyo.
Mm.
Sasa labda tuangalie madhara yake ni nini, vina madhara gani?
Mm. Mm.
Dhara la kwanza kabisa ni kupungukiwa damu.
Mm.
Damu inapungua kwa sababu damu kwanza inakuwa inavuja katika tumbo, kwa hiyo lazima utapungukiwa na damu.
Mm.
Na madhara ya pili ni tatizo sugu la nguvu za kiume. Utatibu, utameza dawa zote lakini hautopona kwa sababu inasababisha na vidonda vya tumbo. Lakini pia madhara mengine ya tatu ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unakuwa kabisa hujisikii.
Yaani wewe kwa jinsia zote hiyo, awe mwanamke au mwanaume.
Hii kwa jinsia zote, awe mwanamke au mwanaume, hana kabisa hamu ya tendo la ndoa. Lakini madhara mengine ya nne huenda ikapelekea ugumba wa kudumu.
Hilo ndo mbaya zaidi.
Kwa hiyo ugumba wa kudumu kwa wote.
Hilo ndo mbaya hilo.
Na hii ndio mbaya, hii hatari zaidi.
Sababu kila mtu anataka familia.
Ni kweli kila mtu anataka familia.
Mm.
Na madhara mengine ya tano ni kuvimba kwa kuta za tumbo. Kuta za tumbo zinakuwa zinavimba, zinajaa.
Ndio. Mm.
Na sababu madhara mengine ya sita ni kupungukiwa confidence. Mtu anakuwa hana confidence au hajiamini akiwa na matatizo haya ya vidonda vya tumbo.
Mm?
Ndiyo profesa.
Ndio.
Lakini pia hapo sasa, baada ya kuona madhara, hebu tuangalie sasa jinsi gani utajiepusha na hivi vidonda vya tumbo, kwa sababu tumeona kwamba ni ugonjwa hatari sana.
Mm.
Ima katika kujiepusha, kwanza kabisa badili mfumo mzima wa maisha yako.
Sasa hiyo ni tahadhari, labda mtu kama hujapata alafu unataka usipate, si ndio? Au kama mtu umepata pia ni vyema uchukue tahadhari hizo, si ndio? Ah, naam.
Lakini hii inamfaa zaidi yule mtu ambaye kwamba hajapata, sasa anataka ajikinga.
Mm. Mm.
Lakini hata mwenye navyo pia anaweza akayafanya haya, itakuwa ni bora zaidi.
Mm. Mm.
Ama ima jambo la kwanza, abadili mfumo mzima wa maisha yake. Maanake hapa naongelea diet na mambo mengine mengi huko mbele tutaona.
Mm.
Na kitu cha pili kabisa, anywe maji ya kutosha. Maana watu wengi sana ni wavivu wa kunywa maji.
Mm.
Kwa hapa inabidi mtu anywe maji ya kutosha.
Mm.
Na kitu kingine cha tatu ambacho mtu anatakiwa afanye, apunguze mawazo.
Mm.
Na njia nzuri ya kupunguza mawazo ni kufanya mazoezi. Kwa fanya mazoezi ya kutosha, usiwe mzembe.
Au pia kuna kauli nyingine nasema usifuge na usiyalee yatatue, na wala usiyakimbie.
Asubuhi.
Wengine maana ana mawazo afu anakunywa pombe, akiamka ameongezeka da.
Enda kunywa pombe inakuwa haimsaidii, akiamka yanaongezeka.
Mm.
Kwa hiyo njia rahisi ilikuwa piga mazoezi, nenda gym, utakuwa fresh. Lakini kitu kingine cha nne, usivute sigara, mirungi na madawa madawa mengine yenye mahusiano na hivyo.
Yaani usitumie mihadarati.
Usitumie mihadarati.
Mm.
Naam, sawa sawa. Lakini kitu kingine cha tano ni vyakula asilia visivyo na kemikali, ndio viwe vyakula vyako.
Mm.
Kwa hiyo dumu na vyakula asilia.
Mm.
Usipendelee pendelee vyakula vya kiwandani, masoda, manini na vinywaji hivyo. Kwa hiyo tumia vyakula vyako asilia na udumu navyo.
Mm. Mm.
Lakini pia punguza matumizi ya painkiller.
Mm.
So umeumwa kichwa kidogo, painkiller.
Yaani hapo sio useme painkiller tu, tupunguze matumizi ya dawa za viwandani mara kwa mara.
Umeumwa tumbo. Tupunguze matumizi ya dawa za viwandani mara kwa mara. Naam, ni kweli, mtihani kabisa.
Mara ni mtihani kwa kweli.
Sasa mtu sasa ushaathirika, je, tunakusaidia vipi?
Mm. Naam.
Ima kwa haraka haraka kabisa hapa, mtu inatakiwa anywe mafuta ya nazi.
Mm.
Hii ni kama vile first aid sasa, japo sio tiba Awe tu na utaratibu wa kunywa mafuta ya nazi kidogo kidogo, sio lita moja.
Sasa anywe lita moja au afanye vipi hapo? Ah. Mm. Mm.
Lakini pia apate habati sauda na asali.
Mm.
Habati sauda nadhani ni maarufu, ukienda katika maduka wanauza madawa ukisema inafahamika, ndio.
Mm. Mm. Inafahamika. Mm.
Lakini pia atumie mbegu za parachichi. Mbegu za parachichi ni nzuri sana katika masuala haya.
Mm.
Kwa hiyo unazikausha zile alafu unazisaga, ule unga wake ndio unakuwa unatumika katika vinywaji.
Ah. Mm.
Labda ukinywa uji unatia ule unga, ukinywa chai unaweka ule unga, ndio.
Mm. Mm. Kweli.
Na mtu asifanye uzembe kabisa, asifanye kabisa uzembe kwenye swala hili, kwani vidonda vya tumbo vilivyokomaa hupelekea kansa, na pia inaathiri ini pamoja na kongosho, na tunajua kabisa mchango wa ini na kongosho katika mwili wa binadamu.
Mm. Ah. Mm.
Lakini pamoja na hayo yote, sasa sisi tuko na tiba ambayo ni ya dawa asilia, inatokana na virutubisho, na tiba hii virutubisho na lishe, na tiba hii inatibu kwa 100%.
Mm. Virutubisho na lishe.
Na punde mtu atakapoanza kuitumia tiba hii au dawa hii, basi yale masharti yake yote ya kutokula sijui maharage, sijui kutokula vitu vya ule upweke, basi anakuwa hana na atarudi katika hali yake ya kawaida.
Mm. Ule upweke ule unaitwa. Mm. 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 Kwa hiyo nafikiri kwa mwenye akili amesikiliza na ameelewa na amefahamu, na ili uweze kujitibia tatizo hili kwanza inabidi ufahamu kwanza chanzo ni kipi, kwa sababu kuendelea kutumia hata dawa tulizosema hizi hali ya kuwa bado kile chanzo uko nacho, labda uli kwa wakati, unakunywa pombe, bado wewe ni bonge, itakuwa bado inakusumbua.
Naam, ndio. Ndio. Bado inakusumbua.
Kwa na ni vyema kwanza uandike katika zile chanzo, uandike chanzo pembeni, nini kimekupelekea wewe kupata tatizo, alafu pia unakiri na zile dalili.
Ndio. Ndio.
Inabidi unapokuwa unaanza kufanya matibabu uepukane na visababishi, sababu watu wengi wamekuwa wanalalamikia tu wanatapeliwa, kumbe sio kweli.
Ni kweli. Ndio. Anatumia dawa haponi.
Na anakuwa kumbe kwa wakati mmoja anatumia matibabu na visababishi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Yaani unameza metakefrin alafu lali na neti.
Ni kweli.
Sasa hapo tegemeana na nguvu ya dawa au nguvu ya nafikiri tusimamie hapo.
Ni kweli.
Kwa mtu mwenye akili atakuwa ameelewa. Kama utakuwa unahitajia basi matibabu yaliyo bora ya kinifu, utawasiliana na sisi uweze kupata matibabu haya mazuri na uepukane na tatizo la uhanga vidonda vya tumbo.